Karibu Tuzo Online.
Hebu mfuatishe baba yako baba.
Nasemaje?
Mfuatishe baba yako.
Nasemaje?
Hebu niambie ndugu yangu.
Brother, sikiliza kitu kimoja. Unajua mpira uwekezaji na mpira unahitaji pesa. Huwezi ukategemea maji tu. Yaani maji, utegemee maji.
Maji ndo,
Hata Mario kaimba.
Yaani utegemee maji ndio ulipe wachezaji.
yani maji ndio lipo wachezaji.
Shehe utafeli.
Maji yako mengi.
Na mimi ninachotambua hawa ng'ombe itakuwa kuna mtu anafadhili wa kutoa. Tusije tukashangaa mwisho wa siku ile timu inapigwa mnada.
Ng'ombe zipo. Ngoja baba. Nini hawa Oman kuna misaada ya mifugo wanapewa.
Ile timu, subiri nikuibie siri, wewe siri uzifahamu. Niachie mimi.
Hebu nipe maneno.
Mimi ndo naijua Simba Sports, naijua Yanga Afrika.
Yale mambo ya supu hebu niambie anakuja kwaje?
Brother, mimi nasemaje? Yote na yote. Yanga Afrika hamna timu. Cha kwanza wachezaji wao mpaka wabustiwe.
Safi kabisa. Ni sahihi.
Kama uamini tuwaite Azam hapa. Picha zao wanazo jua.
Na sio moja tu.
Tukisema Azam waachie zile pia.
Baba, timu imefungiwa.
Ligi daraja ya kwanza.
Yashu.
Sasa sisi kama Simba Sports hatutaki kuona watani zetu wanaenda kule. Ila yote na yote, mpira ni uwekezaji. Mpira ni uwekezaji. Mpira unahitaji pesa. Ukiangalia Simba imevunja kikosi karibia chote. Bosi Mo Dewji kaweka pesa. Huyu tajiri. Wanasimba wote. Wanasimba wote, natoa angalizo. Wanasimba wote, hebu tumheshimu huyu bwana.
Ila huyu ng'ombe katutoa mbali huyu.
Tumheshimu huyu bwana. Hii miaka 6 tunaizungumzia sasa hivi robo finali 6.
Unajua katupeleka mbali sana huyu. Waarabu sasa hivi wanatuogopa Tanzania.
Bila boss Mo Dewji. Bila boss Mo Dewji, Simba.
Kama sio huyu.
Bila Mo Dewji, Simba Sports isingefikia hapa. Hawa watu wanaongea, oh bosi aiache timu, aifanyeje, aifanyeje. Lengo lao kuibomoa Simba isiende mbele. Lakini sisi tunachokubali bosi wetu kakaa chini kwa sababu ya mapenzi yake ya dhati na Simba Sports, mpaka sasa hivi tunamuona anafikia hapa.
Huku ni Mwembe Yanga ambapo Simba wana jambo lao leo.
We, kama jana ndo Dr. Mo alifanya kofi.
Si ndio, si unaambiwa ulinzi makofi polisi pale, jana tulikuwa polisi. Kwa hiyo kula kofi pale usilaumu. Ndio hali ya kawaida. Lakini ukija kwenye matukio yetu, wewe kubali kuenjoy tu. Wamelima shamba la miwa, jana miwa tumeivuna na yote sasa hivi tumeshatengeneza juisi, ziko VIP pale. Kuna bonge la keki lipo pale la upendo. Unakula keki unashushia na juisi ya miwa.
Mashabiki wa barani Afrika mmefungiwa. Leo mko hapa. Ni bora kweli?
Sisi hatujafungiwa kwa. Badilisha maneno. Sawa? Tumeambiwa tusiende Benjamin Mkapa.
Ndio adhabu yenyewe mnani.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Tusiende Benjamin Mkapa. Sehemu iliyotokea msiba huwezi kwenda kufanya sherehe. Simba hawakuwa na mechi pale leo. Sawa? Leo ni siku ya sherehe. Sehemu kuna msiba, wewe unaenda kuweka ngoma zako pale ucheze mziki.
Kwa pia kuna msiba kumbe.
Na ndio maana CAF wametuambia, CAF wanaangalia mbele, hawaangalii hapa. Sawa, sio hao nyuma mwiko. Leo wako wapi?
Wako pale.
Si wako huko huko nyuma?
Tunakusubiria wewe.
Au wako wapi?
Sisi hasira zetu zote tunakumalizia wewe.
Wako wapi? Nyuma mwiko.
Hasira zetu zote sisi hatuchukui kombe wala nini.
Saa hizi wako wapi? Si wako huko huko nyuma? Kwa hiyo CAF wana akili, wana jicho la tatu.
Tunakutaka wewe.
Wameona mashabiki wa Simba wanakuja pale kufunga saundi zao pale na kuanza kuburudika, na kati hii sio siku ya sherehe, kuna msiba. Kwa hiyo waliuona msiba mapema, na ndio maana wakatuambia msikanyage Benjamin Mkapa, tafuteni viwanja vingine. Nafikiri sasa wametutafutia uwanja mzuri. Alokufa jana nani? Benjamin Mkapa kafa nani?
Fanani kwa nini?
Sare.
Nani aliondolewa kwenye mashindano? Nani aliondolewa kwenye mashindano?
Tipi Mazembe.
Kala Mastori. Jana Benjamin Mkapa aliondolewa kwenye mashindano ya Champions League.
Tipi Mazembe na Yanga.
Nani?
Tipi Mazembe na Yanga.
Wanakusikiliza watazamaji, hebu waambie.
Mimi nataka unitajie, kuna kitu nataka niseme.
Kujibu, kujibu Tipi Mazembe.
Timu gani iliondolewa Tanzania jana kwenye mashindano?
Amekujibu huyu Yanga.
Hapa panaitwaje?
Mwembe Yanga.
Kwa hiyo jana timu imefukuzwa kwenye mashindano, sio kuondolewa, imefukuzwa. Sawa? Na hapa ndo alikozaliwa. Alizaliwa hapa, mwembe wake ulishakufa miaka 30 iliyopita. Sawa? Ndio maana kupatikana jina hapa kuitwa Mwembe Yanga na viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Sasa nakupa kodi, kaa nayo hii. Sawa? Mwili saizi uko njiani unasogea. Jana mzee aliwaita watoto wake wote, mataifa yote duniani walikuwepo pale. Sawa? Akawapa usia. Jengo lenu lile pale la ulisi. Mashamba ya michungwa miembe nilimwachia ile pale.
Kuna swimming pool pale lipo pale, bwawa la maji machafu lile la carbon dioxide. Pale kuna sisimizi, mbu wote wamejaa pale. Zalio la mbu Dar es Salaam liko pale Msimbazi, pale Jangwani, sawa? Kwa hiyo kawaambia pale muogelee vizuri, msiwe na wasiwasi. Sawa?
Yaani hapo una maana gani?
Nisikilize, sijamaliza.
Maana hata mimi unanichanganya.
Nimekwambia nisikilize, sijamaliza. Jana ni siku ya kutoa usia. Baba anapokuwa kwenye sakatul mauti lazima awaite vijana wake au aambie kwamba mimi sitokuwepo tena. Ndio maana anawapa ujumbe, anawapa usia, wasimamie vizuri mali za urithi, wagawane vizuri, wasigombane. Hiyo ndio ninayokupa hapa.
Leo vipi kileleni mnakaa?
Ndio nisikilize sasa. Baada ya kufa sisi ndio tuko hapa tunasubiri mwili tuupokee tuage. Yeye ni Yanga kafa jana. Hapa ni Mwembe Yanga, ni sehemu alikozaliwa, na ndio maana vimeitwa viwanja vya Mwembe Yanga. Lazima wagiwe kwenye viwanja.
Kwa mnamuaga.
Yule mtu mzito kwenye nchi leo tunamwaga.
Kumbe mnajua kama mtu mzito.
Anajua sana mkanda kila siku.
Sasa sio mtu mzito vipi?
Kila siku ana mkanda.
Nchi imezizima.
Wewe umesema mtu mzito.
Mtu mzito kwa Tanzania, sio kwa Afrika.
Mnajua.
Afrika ni kiamba mkumbe.
Mnandi mnajua.
Hivi umenielewa kwa makini?
Yaani
Wewe hujamuelewa?
Mtu mzito kwa Tanzania.
nataka unijibu mnajua kama mtu mzito.
Yaani tunapolala mimi ndo baba yake.
Kwani ana miaka mingapi? Timu ile ina miaka mingapi mpaka sasa toka ianzishwe?
Hujanijibu.
Au hujui maana utu uzito? Miaka 90 mpaka sasa. Huyo mdogo si anatolewa ndani, anaotajua anarudishwa nje.
Mnajua kama ni
Mechi tano mfululizo ananifunga huyo mdogo.
Au hujui? Kwa hiyo maana yake miaka 90 mtoto mdogo.
Kila mechi nayokuja ananikanda huyo mtoto
Taifa limetikisika.
Mtu mzito.
mdogo.
Taifa limetikisika siku ya jana, na ndio maana tunamleta kwenye viwanja vyake.
Mtu mzito ame
Haya, amezama kwenye maji. Kwa hiyo tunamleta hapa tumuage, sawa? Wote wana Simba na mashabiki wengine wote. Unajua huyu babu yangu, mjomba wangu, njoo na shada lako la maua. Sawa, kwa hili kwa kuonana tuje tuage. Tukimaliza saa 1 usiku tunaenda kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele pale Jangwani.
Omba mechi na kirafiki, omba mechi ya kirafiki na mimi.
Kwa hiyo kutoka hapo hivi viwanja kutoka Mwembe Yanga vinabadilika rasmi. Gusa achia twende robo finali inakuwa gusa achia, tunabadilisha majina ya Mwembe Simba baada ya Mwembe Yanga.
Kanda tano na kukanda mechi tano nimekufunga zote.
Hilo ndio tukio kubwa lilofanyika hapo.
Mnaambiwa kwamba leo mechi kila mtu anahitaji kukaa kileleni mradi aanzie mechi ugenini, lakini aje amalizie nyumbani. Mchezo wa leo kwa utakuwa aina gani Mnandi?
Ni majibu ni mepesi tu. Huwezi kumuuliza nyani mkia wake uko wapi, wakati nyani unamuonekana hajavaa nguo wala nini, nguo zake ni manyoya. Na kia alifichiki siku zote. Kia linaonekana.
Mnajiamini Mnandi?
Tusijiamini vipi? Nia tunayo, uwezo tunao, na Simba yetu tunatamba nayo.
Che Malone Fondoh ipo nyuma pale.
Che Malone Fondoh ndo beki bora barani Afrika.
Uwe.
Beki bora ligi kuu Tanzania bara na beki bora barani Afrika.
Mbona naogopa?
Lakini nakupa kodi. Djigui Diarra, screen protector ambaye ndio imefungwa hapa sasa hizi tuna enjoy nayo hiyo hapa. Sawa, ndo kipa bora Champions League.
We, kwa nini?
Kwa nini hujui? Si jana si ameokoa goli la mita 200 ile.
Ndio nipe sababu?
Ametembea kama treni ya SGR. Au hujamuona? Ametembea kama treni ya SGR. Sawa? Kwa hiyo manake ameokoa goli bora. Yeye ndio golikipa bora wa Champions League.
Asipokuwa.
Asipokuwa vipi? Wakati kaokoa goli bora kama alofunga Mzize.
Si ndo kazi yake iliyomweka pale.
Kazi yake nini? Kazi yake wewe unaondoka golini unasema kazi yako. Yaani goli wewe unalikimbia.
Asipo makini.
Yuko ndio maana nimekwambia kipa bora.
Okay.
Yaani kalikimbia goli lakini kawai kaenda kuokoa mpira usiingie nyavuni. Anakosaje kuwa kipa bora?
Pale roundabout unaingia kushoto, unaingia Madale. Kipande kirefu sana.
Mwanzo mwisho. Mimi ndo Steven Mukwala, sio karefu kuliko goli. Na ndio maana hiki kinyogoo. Simba wachezaji wote wao wanashaini. Wachezaji wote wana unajua ni watangazaji mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Simba Sports ni timu kubwa. Na wale wachezaji tumewatoa kwenye vilabu vikubwa, tumevunja mkataba. Mpaka wengine wakagombana huko Kinondoni kwa sababu ya Simba Sports.